Bwana, vipi mambo?
Mambo si mazuri kabisa.
Kwa nini mzee?
Sisi kwa ubora wa kikosi chetu cha Azam FC sio kupata sare na hii timu ndogo. Simba sasa hivi ni timu ambayo imedrop, haina uwezo wote. Yaani tunasikitika, si siku nzuri kwetu ya furaha.
Nini ilikuwa shida pengine katika mchezo wa leo kwa jicho lako wewe la kishabiki?
Azam FC tulikuwa bora na huyu ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wetu hawakuamka vizuri. That's why umeona Simba amenusurika kula mkono, ameshia kupata sare tena dakika za jioni, lakini all in all timu yetu imecheza vizuri. Ni kuna wachezaji baadhi ambao hawakuamka wakiwa katika siku zao bora. Ukimzungumzia Jibril Sillah, ukimzungumzia Prince Mpumelelo Dube. Yaani Dube kafunga but still hakuwa kwenye form.
Amepoteza nafasi nyingi sana.
Amepoteza nafasi nyingi sana kiasi angeziconvert kuwa magoli. Basi Azam FC hawa Simba Sports Club wangekula hata mkono kwa sababu hawana timu. Hivi ni vikongwe, hamna wachezaji ambao wanaweza quality ya kufikia kucheza na Azam FC.
Sasa baada ya sare ya leo unaona nini sasa kwenye mbio za ubingwa, japo bado ni mapema, ndo tunaenda kumaliza duru la kwanza?
Of course, baada ya sare leo imeonyesha kwamba Azam FC tutakuwa tunazijua almost point 2 na Young Africans, kwa hiyo bado nafasi ya kupambania ubingwa upo, na msimu huu 2023-24 Azam FC ni mabingwa kwa sababu hivi vilabu vimesha mbwela, vimesha debeda, havina wachezaji wenye quality, vimepoteza ubora. Azam FC ni timu pekee, ndio maana mashabiki wa Azam FC tulibaki tunalia pindi goli lilivyorudishwa tu, mashabiki wote tumelia kwa sababu timu yetu ina quality ya ubora wake, sio kupata sare na hawa makolokwinyo.